Vansi, mnisaidie kitu kimoja, bado nina maswali. Ligi ya Morocco tunakubaliana ni ligi ngumu, si ndio hivyo eh?
Ndio.
Na kuna timu zaidi ya 2 mpaka 3 ambazo zinacheza mpira mkubwa,
Zaidi ya 4.
zaidi ya 4 zinashindania ubingwa.
Ambazo zote zinashindania ubingwa.
Sasa Clement hapa anafanya vizuri kwa sababu ushindani wa hizo timu pia hazipo sana. Tuna timu chache 2 3 tu ambazo ni shindani. Akienda kule, ikitokea anakwenda kwenye hiyo ligi ambayo tunakubaliana ni karibu na nchi za Ulaya, na watu wakamchungulia wakamuona, sio? Alafu akafika pale, kutokana na huo ugumu mnaozungumza, ule ugumu unamshinda kwa sababu ametoka kwenye uwepesi, mambo yanakuwa magumu. Chama alikwenda kule baada ya kuwika hapa, lakini mambo yakawa magumu. Akina Kisinda hapa wakawa lulu, lakini kule mambo yakawa magumu. Mnaonaje, mchezaji anatakiwa kubaki wapi ambapo anapata urahisi wa kung'aa zaidi, ama aende kwenye ugumu kukutana na hiyo changamoto apasue huko aende zaidi, wapi ambapo kuna mfaa Mzize? Bado sijawapata vizuri hapa.
Mimi naamini huko anakotakiwa kwenda ndo kuna mfaa zaidi, kwa sababu yes, hatutakiwi kukimbia
Huko kwenye ugumu. Okay.
Hivi Mzize hajawahi kupata ofa ya kwenda Olympique Marseille?
changamoto.
Hiyo ilisemwa tu na aliyesema ni Mwinyi Zahera.
Ilisemwa.
Au Watford.
Hizo zilisemwa tu, hatukuziona bwana. Unajua nchi mtu anaweza kaamka tu asubuhi akaposti tu akiwa na ajenda yake.
Akaposti. Hans Mabululu anahitajika Wydad.
Hiyo hizo zilisemwa tu, tuzungumzie hizi tulizoona.
Imeisha ipo. Yes, kwa hiyo mimi naamini hatutakiwi kukimbia changamoto, ni kuziface changamoto, na kwa umri alionao Clement Mzize naamini bado nafasi ya kupambana yuko nayo.
Yes. Okay.
Yani hata ikitokea anashindwa kufanya vizuri Wydad au Raja yoyote ambaye atafanikiwa kumpata, bado naona nafasi ya yeye kuendelea kupambania kombe lake. Umri alionao bado unamruhusu miaka 20 sasa hivi, una miaka mingine 15 ya kuendelea kucheza. Yani naamini bado ana uwezo wa kupush kwa hichi ambacho kimeonekana, na ukiwaza sio mara ya kwanza hii ofa imekuja, hii ni mara ya pili. Inaonyesha kwamba watu wanaona kuna kitu kiko ndani ya Mzize, wanaweza wakakidevelop na kikawa faida kwao. Huenda pia na wenyewe wakaja kutengeneza fedha nyingi kupitia Clement Mzize kwa hichi ambacho amekuwa anakionyesha. Kwa hiyo mimi bado naamini kwa Mzize, umri alionao, kipaji alichokuwa nacho, kikubwa ni kuadapt mazingira ya eneo husika ambalo utakuwa umeenda, namna ya kuishi na watu wengine, kwa sababu football sio kwenye pitch tu, kuna maisha nje ya mpira. Yani nje ya dakika 90 unawezaje kuishi na watu wengine? Unakuta ni yule mtu ambaye wewe una ego tu na watu wengine, maliza mpira wewe una maisha yako. Kuna watu wengine wana huyu hawezi kutusaidia kwenye lolote, kwa sababu kuna vitu vingine tunahitaji kucommunicate hata kabla ya mchezo. Kama ukishindwa kufanya hivyo, watu wanaona huwezi kutufaa, unaondoka zako kwenda kwenye mampira yenu ya kawaida.
Hans, kabla ya kusema ulichotaka kusema, Yanga wanakiona ambacho klabu zingine zinakiona kwa Mzize.
Zinakiona kwa hao wachezaji.
Mfano, wewe unaona klabu kubwa inayokuzidi mapato na kila kitu na mafanikio, wanakuja kutaka mfanyakazi wako, mchezaji wako, lakini Yanga wanakataa. Manake klabu inajitazama yenyewe kwanza kile ambacho wanapaswa kukipata kulikoni kuangalia mustakabali wa maisha ya huyu mchezaji ambaye ni Mtanzania, kwamba huko akienda ni pakubwa zaidi, mlango unaweza ukafunguka na tukapata asilimia zaidi akienda huko na Ulaya na kadhalika. Lakini klabu inasema hapana, tumuuze huyu mchezaji, lakini anayemtaka ni mkubwa ambaye unaona no. Kwa nini wasiwe wanakubali kufungua milango waondoke? Ama klabu hizi pia kuna ubinafsi ndani yake kwa kujitazama wao?
Yeah, ni changamoto ambayo ipo Tanzania. Nakumbuka kwenye interview ya Mayele alizungumza vitu vingi sana. Watu walikuwa wanajaribu kublock dili lake la kuondoka Yanga. Yani alizungumza mpaka tafuta watu wamvunje, aumie, yani dili lisikamilike. Sijui watu kama wanakumbuka vizuri ile interview. Sio maneno yangu, ni maneno ya Mayele mwenyewe. So kama timu zetu zinakuhitaji, unaweza ukaona ugumu uliokuwepo. Ibrahim Ajibu amewahi kuhitajika na TP Mazembe, watu walimficha.
Yeah. Nakumbuka.
Watu walimficha kabisa. Akapotea kabisa kwenye ramani Ajibu.
Hata Ngasa kuna wakati alihitajika Ngasa na watu wanaweka mzigo hapatikani kwenye simu.
Watu wanakuficha kweli kweli. Kwa hiyo kama hizi timu zinakuhitaji, kuna ugumu wa kukuachia wa wewe kuondoka. Lakini kimsingi ikija ofa inabidi uangalie kwa sehemu zote mbili. Uangalie kwa upande wa club, uangalie pia kwa upande wa mchezaji.
Okay.
Kwa sababu mpira wetu Tanzania tunapiga makelele kila siku, tunakosa Labda warithi sahihi wa Msuva na Mbwana Samatta. Hatuwezi kuwapata kama hizi timu hazitengenezi wachezaji na kuwaachia kwenda kupata experience zaidi, haiwezekani. Yani hata mataifa ambayo yamefanikiwa kama Cote d'Ivoire, tunazungumzia the likes of Nigeria tu, wachezaji wao wanawaachia wanakwenda kutafuta maisha kwenye mataifa ambayo ni bora zaidi. Umeona eh? Sasa na sisi lazima tuwe na hiyo kacha. Kama mtu anakuja na ofa ambayo ni sahihi, lazima pia uangalie kwa upande wa mchezaji ni kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu mimi naamini hela ya mpira haiko Tanzania.
Yeah.
Hela ya mpira iko nje ya Tanzania.
Hapo kuna sawa, hapo kuna mambo hapo mawili ambayo yanakuwa yanajitokeza. Jambo la kwanza, sawa, amehitajika mchezaji na klabu nyingine ambako huko tunaona pia kwamba kuna thamani zaidi. Je, hizi klabu zinawapa hiyo thamani au wachezaji zinawalipa sawa sawa na kile kitu ambacho kinaonekana kutoka kwa wengine? Lakini pia wakati tunasema kwamba klabu pia ziwe zinawaacha wachezaji, bado tutakuja tena hapa mezani, wakiwaacha tutaulizana, je, walikuwa hawana uhitaji na yule mchezaji kwa wakati huu?
Yeah.
Ukizungumza kwa mfano mdogo sana, unaweza ukanitajia mchezaji mwenye gorofa hapa nchini Tanzania?
Gorofa ni nini? Nyumba. Wanaweza kuwa nazo lakini
Na hiyo na hilo swali
Samata.
Wanaficha.
Mtanzania ambaye anacheza ligi ya ndani. Na hilo swali niliulizwa na wakala mmoja hivi majuzi, akaniambia Hansi, nitajie mchezaji mzao ambaye anacheza ligi ya Tanzania mwenye gorofa, ambaye amejenga gorofa tu.
Lakini gorofa si ni sehemu ya ndoto ya mtu tu, anaweza akaamua.
Unayo hiyo pesa ya kujenga gorofa?
Wanataka lakini una hela.
Kuna mtu hajajenga gorofa lakini kajenga nyumba yake nzuri tu ya kuishi.
Magunga, hichi ninachokwambia namaanisha wachezaji wetu wengi wazawa hawapewi thamani kama wachezaji wa kigeni.
Inawezekana isiwe gorofa kama mfano ulivyotolewa, lakini je,
hawapewi thamani.
Mimi kuna
wanayo hiyo thamani?
Hawapewi hiyo thamani.
wachezaji nawajua na nyumba nzuri tu kabisa.
Ndio maana nakwambia inawezekana isiwe hilo gorofa, lakini je, hicho wanachopewa kinaendana na hiyo thamani walionayo?
Yaani hawapewi thamani.
Kwa sababu tunasikia kwamba thamani ya mchezaji huyu bilioni 3 nukta kadhaa, huyu bilioni 2 nukta kadhaa. Je, nyie mnachowalipa kinaendana na hiyo thamani?
Swali zuri sana Jessica. Wachezaji wazawa hawapewi thamani kama wachezaji wa kigeni. Wachezaji wa kigeni wanapewa thamani kubwa sana. Wachezaji wa kigeni wanalipwa kwa dola. Wachezaji wa kigeni wanapewa bonus nyingi sana kwenye mikataba yao. Wachezaji wetu wazawa wanakuwa underrated sana. Na hili nalokuambia Magunga, nenda kazungumze na wachezaji wenyewe. Nenda kazungumze na mawakala wenyewe wanaowasimamia wachezaji, watakwambia hivi vitu.
Hilo ni kosa la nani?
Yaani tushajiwekea huo utaratibu kwamba yani huyu si ametoka Kinondoni, eh?
Na unajua
Huyu yani huyu mimi nimpe dola 10,000 huyu.
Alafu huyu tunamlisha tu matango, tunamlisha tu majini.
Sasa hiyo ipo tu kote kote, hata kwetu waandishi.
Sasa hiyo ndo haitaki kukubalika.
Hiyo ipo tu.
Ni kweli. Lakini
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.